Bana, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye muziki ya sasa. Kuna maneno yametokea hapo katikati, mziki wa singeli uko hivi, Dulla Makabila vile na nini. So leo nimeamua kumtafuta producer wake anaitwa Good Master. Nataka tupige naye story mbili tatu hapa tujue yaliyomo yamo, lakini pia kinachozungumzwa huko mtandaoni ndivyo kilivyo. So niko naye hapa, lakini niko na Mtash Motors, lakini pia tuko na ndugu zetu wanaitwa Webline Computers ambao wao wanahakikisha kila kitu unakipata sawa sawa ambavyo tumekusudia kikufikie. So niko na ndugu yangu hapa, cha tupige naye story. Good Master.
Naam.
Uko sawa?
Yes, niko sawa kabisa.
Mbona kama unazidi kuwa, unang'aa, pesa nyingi eh?
Ya, pesa ni nyingi ndugu yangu.
Ah?
Eh.
Hivi kwa biti moja sasa hivi unafanya shilingi ngapi?
Inategemea na nani anataka biti kwa sababu naangalia mtu, kwa sababu kuna watu wengine wanaanza mziki, bei atakayotaja nitakayompa anayeanza mziki tofauti na nitakayomtajia kwa mfano D-Voice au nani, yes.
Mhm. Mhm. Okay. Umemtaja D-Voice hapa, nimekumbuka kwamba wewe unafanya kazi kwa ukaribu sana na D-Voice. Ile ni album au EP ya mara ya kwanza ile? Swahili Kid. Ni EP au album?
Ile album.
Album ulihusika kuifanya ya? Ile tulipiga story na ukasema namna ambavyo mlikubaliana kwenye kazi na nini. Utaratibu wenu wa kufanya kazi sasa hivi na D-Voice ukoje?
Utaratibu upo vile vile tu kwamba yeye anakuja, tunafanya kazi, tukishafanya kazi, baada ya hapo zinalipiwa gharama za kazi, basi hivyo.
Hakuna asilimia kwamba hii ngoma kwa sababu inaenda kwenye digital platforms itaendelea kuzalisha na kuzalisha na kuzalisha, mimi nataka asilimia kadhaa kila inapoingiza pesa.
Utaratibu huo upo vile vile. Kwa hiyo kwenye digital platform, kwa sababu na mimi nina za kwangu, kwa hiyo jinsi wanavyo upload kule na mimi huku wanajaza, kwa hiyo kuna asilimia zinaingia. Kwa hiyo streamers kule wanavyokuwa wengi na huku na asilimia zangu zinakuja. Sio D-Voice, wasanii karibuni wote.
Mhm.
Yes.
Watu wanakutaja wewe kama ni moja kati ya producers ambao wanaweza kubadilisha game ya singeli kwa maana ya ukaileta kwenye usasa zaidi. Kuna namna unaona kuna umuhimu wa kubadilisha zile ladha za singeli ambazo watu wamezizoea labda za mtaani kama watu wengine wanasema kwenye vigodoro na kuzileta modern kama hivi.
Ndiyo, umuhimu upo, tena umuhimu upo mkubwa sana, ndo kitu ambacho nakifanya sasa hivi. Kwa hiyo sasa hizi watu wategemee kupata mabadiliko makubwa sana kwenye muziki wa Singeli. Kwa hiyo sasa hivi Singeli tunaibadilisha kabisa iwe ina ladha tofauti na watu ambazo walizozizoea. Hiyo pia itarahisisha muziki kwenda mbali, kwenda international nazungumzia.
Okay.
Yes.
Lakini pia D-Voice anatajwa kama hafanyi sana muziki wa singeli sasa hivi. Yaani kuna namna ukimsikiliza D-Voice au ukitajiwa jina lake umcategorize kama msanii wa singeli. Hii inatokana na wewe producer kwenye kazi yako au ni yeye anakuambia kwamba mimi bana sitaki muziki wa singeli sana sasa hivi, au ni maelekezo kutoka kwenye management?
Nafikiri ni masuala ya management. Nafikiri ni masuala ya management, lakini swala la kusema kwamba D-Voice hafanyi Singeli hamna bwana, anafanya kwa sababu juzi tu ametoka kuachia kazi yake ya Singeli, ndo kazi yake ya mwisho. Kwa hiyo anachokifanya anabadilisha badilisha ladha. Anaachia sometimes Bongo Flava na Singeli. Kwa hiyo yupo huku na huku.
Lakini zamani haikuwa hivyo ujue.
Zamani alikuwa anafanya Singeli tu, na ndio maana nikasema masuala ya management. Yes.
Na kuna namna ya management inakuface moja kwa moja kwamba huyo hatutaki utupe biti za singeli peke yake, tunataka utuchanganye.
Hamna, hapana. Yes, sometimes yeye mwenyewe sometimes anakuja kutokana na vibe aliyokuwa nalo.
Ni yeye mwenyewe.
Bali leo tufanye Bongo Flava, leo tufanye Singeli, leo tufanye nini hivyo.
Okay. So niambie, kuna maneno yalitokea hapo katikati kuhusiana na wimbo wa Dulla Makabila na Billnass. Na wewe ni producer wa Dulla Makabila na alikutagi pale kwamba Good Master alitengeneza beat ya ngoma ambayo ilitakiwa ni kushirikishe Billnass, lakini sasa hivi umeiba idea. Kwanza ni kweli kile kilichofanywa na Billnass na Jux kimeibiwa kutoka kwenye kile ambacho ulikifanya wewe?
Ndio, ni kweli.
Okay.
Yes, ni kweli kabisa.
Tuelezee kidogo hapo ilikuwaje mpaka tunaona mtandaoni imefikia huko ilipo sasa hivi.
Kwa ufupi tu ni kwamba Dulla alikuwepo, yaani kipindi wanafanya mawasiliano yeye na Billnass, na mimi nilikuwepo, kwa walikuwa wanawasiliana, wanapeana idea, ikafikia stage kwamba Dulla akawa amesharekodi kabisa verse zake, verse na chorus ilikuwepo bado verse ya Billnass tu. Kwa hiyo ndo tulifikia hapo, ghafla nashangaa nyimbo Imetoka. Pia mimi ndiye Dulla ndo alinistua, alinipigia akaniambia bwana, umesikia nyimbo ya Billnass? Nikamwambia sijabahatika kuisikia, kuicheki nikaona kweli kipo kama vile kama idea yetu tulikuwa tumeifanya.
Ni kilichoibiwa kwenye wimbo wa Billnass na Jux ni lyrics ambazo amezitumia kule ndani au ni beat au ni nini hasa ambacho kimeibiwa kutoka kwenye wimbo wa Dulla mpaka wa Billnass?
Wimbo beat ilikuwa ya Singeli, lakini idea ya wimbo kila kitu yani ilikopo ni kama vile ya Billnass vile vile.
Kwamba Dulla ndo bosi.
Eh?
Yaani Dulla ndo kibosi bosi.
Ile ilikuwa sio kibosi bosi, ilikuwa inaitwa hivyo mabosi.
Mabosi?
Eh.
Okay.
Yes.
Kumbe yani imeibwa title mpaka lyrics zenyewe.
Ndio.
Subiri. Billnass anasema wimbo wa Dulla haukuwa hivyo. Lakini pia anasema wimbo wa Dulla viwango vyake haviwezi kufikia ule wa kwake. Yaani kwamba ana aina yake ya muziki anaofanya wa Singeli, lakini sio hadhi za Billnass. Kwanza ule wimbo una matashtiti unajua. Ni kweli ukiusikiliza ule wa mwanzo ambao Dulla alikuwa anakupa idea na huu wa Billnass uko tofauti?
Ule wimbo wa mwanzo ulikuwa mkali kuliko huu.
Okay, wait. Hebu tusiweke kwenye upande wa ukali, tuzungumzie kwenye upande wa idea aliyoiimba Billnass. Ni kwamba ile ya Dulla Makabila ilikuwa labda mtu ajisifii kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anajisifia kule Billnass au ikoje? Yaani nataka nijue ni exactly vile vile.
Ilikopo kama vile yani kwamba kama vile ni kujisifia, kama ilivyokuwa ile ya Billnass. Nafikiri hadi Dulla alikuwa hadi ana idea ya video kabisa ilikuwepo.
Okay. So kile kilichofanyika ni idea pia ya Dulla ya video.
Ya video hapana, idea zilikuwa hazifanani. Ila idea ya video Dulla alikuwa nayo kabisa.
Ile ilikuwa ni ya low budget kuliko ile. Zile challenge wanazofanya.
Hamna. Hamna, haiwezi kawa low budget bwana.
No, no, no. Billnass anasema kwamba kibosi yale magari yote ni yake. Hakuna gari imekodishwa, sasa Dulla anaweza kuweka vya. I'm asking wewe kwa sababu ni mtu wa karibu.
Kweli kusema kweli bana, video ilikupo haiwezi kuwa low budget. Video ilikupo kidogo, ilikupo ya hadhi kubwa, ndio, ilikupo ina maandalizi. Yaani vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwenye video kutokana na story, ilikupo kivyovyote lazima igharimu hela nyingi.
Okay.
Yes.
So wakati wanaandaa hii ngoma ya pamoja Dulla na Billnass, ulipata wasaa kuzungumza na Billnass?
Hapana, sikuwahi kukutana naye.
Okay.
Yes.
Lakini kama angerekodi kwingine au angekuja kwako?
Lazima angerekodi kwangu kwa sababu mimi si ndo niloanzisha nyimbo.
Okay.
Yes.
Sasa Dulla anasemaje kuhusiana na, kwa sababu Billnass amesema akikutana naye atamtambua, lakini pia kama anataka pesa, hiyo pesa iko tu kwenye mfuko wa shati, atalipwa. Yeye Dulla anasemaje? Msimamo wake ukoje?
Dulla amekuwa ni mtu, Dulla ana hasira na Billnass kusema kweli. Na ameniambia kwamba akionana naye lolote linaweza likatokea, lakini mimi nimekuwa nikijaribu sana kumplease please bana, achane nayo mambo kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza nyimbo, una kipaji, tunaweza tukatengeneza manyimbo makubwa kuzidi hata hiyo. Kama vipi? Achana naye, lakini Dulla yeye bado ana hasira.
Okay.
Yes.
Wanasema Dulla tangu amepitia hayo mambo ya mahusiano na nini, amekuwa mkali sana mtandaoni. Yaani anaandika vitu yani mapara marefu na nini. Ni kweli unaona tofauti kati ya Dulla aliyekuwa na Zailisa na huyu wa sasa hivi?
Sijajua kwa wengine, mimi naona ndivyo vile, yani Dulla ndio yule yule tu. Yeah. Dulla ni yule yule.
So tuanze kupiga hesabu kwamba Dulla na Billnass wakikutana lolote linaweza kutokea.
Kwa jinsi ninavyoona Dulla, yani masuala ambayo tunazungumzia kila siku kuhusiana na huo wimbo, linaweza likatokea kitu kweli. Sio siri.
Mara ya mwisho wewe umezungumza na Dulla kuhusiana na wimbo ni lini?
Jana
Na anasemaje?
bado ametilia mkazo huo. Bado ana hasira na Billnass.
Ni kwamba atafuata sheria au ngumi mkononi?
Sasa hapo ndo sijui kwa sababu kitendo cha kusema lolote litakalotokea hata mimi na wewe hatujui kitatokea nini.
Okay.
Lakini akionana naye lolote linaweza likatokea.
Okay.
Yes.
Lakini wewe si unamjua Dulla, anachukua muda gani kutuliza hasira yake kwenye biashara?
Dulla bwana, kuna vitu Dulla anaweza sana, kuna vitu yani anaweza akavivumilia na akavisahau mapema, lakini sio vitu vinavyohusiana na kazi.
Okay.
Mara nyingi anakuwa mkali.
Okay. Lakini unavyoona Billnass anaweza kuishindwa hiyo vita kweli ya Dulla, kwamba wewe unataka shilingi ngapi? Milioni ngapi? Haya, hii hapo tulia.
Saizi kila mtu ana hela unajua.
Dulla pia na
Dulla saizi ana kipato, Nenga naye ana kipato, kwa hiyo sasa hapo sijajua, vita hapo ni kubwa.
mafahari wawili. Vita ni kubwa kwa kweli. Anyways, mi naamini itakuwa sawa kwa sababu ni washikaji after all, yeah?
Yeah, ni marafiki sana kwa sababu ni marafiki, yani Dulla ni rafiki wa familia ile nzima kuanzia mke wake mwenyewe yule msanii wake Yami, Billnass, yani wote wale ni familia.
Nandi.
Kwa hiyo mwisho wa siku mambo lazima yatakuwa sawa tunafikiri.
Okay. Yataisha.
Yes.
Okay. Nimeona mara ya kwanza Anjella ameingia kwenye muziki wa Singeli na wewe ndo umehusika kutengeneza ngoma yake. Approach ilitoka kwa nani? Ni yeye alitamani kufanya muziki wa Singeli au ni wewe ulimshawishi?
Anjella alishawishiwa na msanii wangu mimi anaitwa Ngajupa.
Ambaye ni?
Yeye ndo alikuwa amemwandikia ile nyimbo akampa akawa ameifanya.
Okay.
Yes.
So hiyo moment ya yeye kuja kufanya kazi kwako, kwa maana ya ulikuwa unaona upande wa Singeli pia yuko vizuri au tumwache tu aendelee kulalamikia huko kwenye mapenzi?
Kwenye Singeli anafanya vizuri, anatisha. Ametisha sana, ile nyimbo ni kali na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu saizi inafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Tuongee serious sasa. Unaona atatoboa kwenye upande wa Singeli au tu achanganye kote kote?
Kwenye Singeli atatoboa kwa sababu game la Singeli pia halina watoto wa kike wengi.
Okay.
Kwa hiyo ataweza akaitumia kama nafasi hiyo. Anaweza akafanya vizuri zaidi hata alivyokuwa anafanya kwenye Bongo Flava.
Mazungumzo yenu yaliishia kwenye project au ni zaidi ya ile project?
Mazungumzo bado tunaendelea kuzungumza na kikubwa Anjella anatamani kuendelea kufanya singeli nyingi, kwa hiyo nasubiri atakavyorudi kwa sababu hayupo Dar sasa hivi. Atakavyorudi tutaendelea kufanya ma project.
Okay.
Yes.
Na wewe una wasanii ambao unawasimamia kwenye lebo yako ambao ni nani?
Ndio. Kuna mmoja anaitwa Ngajupa, ndio ambaye alikuwa amempa nyimbo Anjella. Kuna mwingine anaitwa King Star, kuna mwingine anaitwa Kani. Yes.
Na utaratibu wao wa kutoa kazi?
Utaratibu nafikiri hatujaanza bado. Kama Ngajupa na King Star wao walikuwa washaanza kutoa kazi zao na zimeshafanya vizuri. Na huyo mwingine huyo Kani bado pia hajaanza kutoa nyimbo. Tunataka nimtambulishe hivi karibuni.
Okay.
Yes.
Kuna nafasi ya wasanii wengine ambao wanahitaji kuja kufanya kazi nawe?
Yes, bado nahitaji watu.
Wanakufikiaje?
Watu wao wanataka wanicheki tu kwenye social media huko IG wapi, yes.
Ambayo ni?
Mimi natumia Good Master 255.
Okay. Lolote?
Huko IG. Yeah, ukitaka kunicheki pale IG ukifika ukutana na namba za meneja wa studio. Yes, ukishawasiliana na meneja tu basi limeisha.
Au si?
Yes.
Chochote ambacho ungependa kushare sasa hivi na watu ambao wanakutazama?
Cha kwanza kabisa ni washukuru wadau wa muziki kwa ujumla kwa sababu wamefanya mengi makubwa mpaka sasa hivi. Mimi naweza nikasema ndo producer ambaye nimeongoza kufanya hit nyingi za Singeli mwaka 2023 mpaka sasa hivi.
Nikumbushie kwanza sasa hivi.
Pale
Pita huku.
nimefanya Pita Huku ile 2022 mwishoni. Tuseme kuanzia 2022 mwishoni mpaka sasa hivi nimefanya hit.
Okay, alright. Aha, pita huku.
Tumeanza na Pita Huku, tukaja tukafanya mwaka jana tukafanya nyimbo Tajiri Remix ya Lava Lava. Nikaja nikafanya nyimbo ya Gigy Money aliimba na Tamimu inaitwa Penzi Jipya.
Nyimbo gani? Ah, okay.
Yes, nimeproduce mimi. Nikaja nikafanya Dulla Makabila, Nije ama Nisije. Kuna nyimbo nimefanya ya Chudi Love na Dulla Makabila inaitwa Peleka Gari, nayo imefanya Furahi nimefanya mimi.
Furahi pia ulifanya wewe? You are a bad person.
Yes, nimefanya hizo. Nimefanya D-Voice Mtamu, nimefanya D-Voice na Diamond, nimefanya D-Voice nyimbo inaitwa Lolo. Hizo zote zilizohit ndio nazokutajia hapa.
Alafu bado kuna zingine.
Kuna zingine ambazo nimefanya lakini zimefanya vizuri kawaida, lakini zilizohit hizo zipo kama 15 hivi.
Safi.
Yes.
Good sign.
Juzi hapa ndo nimefanya hilo hit la Anjella na linafanya vizuri. Yes, na mambo mengine mazuri bado yanaendelea kuja.
Good sign, good sign.
Yes.
So ngoma gani I mean msanii gani ambaye unatamani ufanye naye kazi tofauti na hao wengine?
Wasanii ambao natamani kufanya nao kazi sasa hivi ni wasanii wa Bongo Flava.
Kama una majina we point.
Okay. Msanii ambaye natamani kufanya naye kazi kuna Alikiba, Kiba kama Kiba. Natamani kufanya kazi na Maua Sama, Maua Sama, Ruby, Alikiba na Konde na Harmonize sikubahatika kufanya naye kazi.
Kuna namna umewatenga hawa. Au sio?
Nafikiri hao tukishafanya nao kazi pia Mziki utakuwa kidogo kwa sababu hao ni watu ambao wana mashabiki wengi. Kwa hiyo wakibahatika kufanya singeli, mziki utasogea zaidi.
Oh, kumbe unatamani wafanye singeli?
Yes.
Okay, Alikiba singeli.
Yes. Wafanye
Maua Sama sina shaka, Harmonize sina shaka, Alikiba. Okay, inawezekana.
Ndio.
Anyways, good master, thanks for coming, brother.
Asante sana, shukrani, Mungu akubariki sister.
Amen.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
I hope mmeenjoy bana kile ulichokisikia. Mimi ndo nilitaka ukisikie, kwa sababu ningeongea mimi ningeweza kuongea, lakini ilibidi tu aje mwenyewe ndo azungumze. Next time tutakaa na Dulla hapa, atatuambia vingi. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni my brother Lankating, and this is a widow.